Kwa majina naitwa Petro Stefano Mrope.
Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Siri ya mafanikio ni nini?
Kwa kweli siri ya mafanikio sisi kwa kuwa tulishiriki hii hapa ngao ya hisani, nadhani tulikaa kambini mapema kidogo. Kwa hiyo na changamoto ambazo tumezipata na production ambayo tumepata kwenye ngao za hisani kidogo zimetusaidia kutuimarisha kidogo. Tulipata nafasi ya kuona mapungufu ya timu yetu hapo sehemu gani, tukafanyia marekebisho kidogo, ndo siri ya mafanikio ambayo kidogo tumeipata.
Michezo mitatu imeruhusu magoli 12. Hii inatoa tafsiri gani kwa timu ya Ceasiaa Queens ambao msimu uliopita mlimaliza nafasi ya 4?
Ya, kwa kweli haikutoa taswira mzuri, lakini hata ukiangalia mwaka jana kihistoria tulianza hivi vibaya ligi, mechi ya kwanza tulicheza na Simba tukapigwa goli kama 4 hivi, lakini baadaye jinsi tulivyoendelea mbele timu ilikuwa inazidi kuimprove, na hata hivi sasa hivi tunaamini timu itakuwa vizuri. Na changamoto nyingine ndio kama unavyojua tena masuala ya vibali ya wale wachezaji wengine ambao wanatoka nje tegemezi, ndio hicho changamoto ambayo kidogo imefanya tuwe katika mazingira hayo hapo.
Lakini asilimia kubwa wachezaji ukiachana Kunihila wengi wanaonekana ni wale ambao tumezoea kuwaona kwenye kikosi cha Ceasiaa.
Ya, ni kweli wengi wanaonekana kwenye kikosi cha Ceasiaa, lakini ukiangalia ni kwamba ni wale ambao kwa msimu uliopita walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo ndio ambao tuko nao saa hizi, na kuna wengine wapya kabisa ndio wanaanza kuungana na timu na muunganiko wa timu unaanza kutafuta mdogo mdogo.
Tafsiri yake mngeshinda magoli mengi sana leo eh?
Kama endapo wale wa ndugu zetu wengine wangekuwa wamepata vibali, hata kama tusingeshinda magoli mengi, na mimi hata kuna wanachangamoto ya vibali, naamini mechi ingekuwa more interesting kuliko ilivyokuwa hii hapa.
Mwalimu, swala la vibali imekuwa ni tatizo. Simba wanalalamika vibali, Fountain Gate vibali, wewe naye pia vibali. Labda ni lipi ambao unaweza kuambia shirikisho kuhusiana na swala zima la vibali? Limewaathiri kiasi gani?
Kwa kweli limeathiri timu nyingi, lakini mimi ushauri wangu ni kwamba labda muda ambao limetolewa tamko la kwamba hawa wachezaji wa nje wanatakiwa waanze kutumia vibali, na ulichelewa kidogo, ilitakiwa pale msimu unapoanza tu pale ndo itoe condition kwamba safari hii wachezaji wa nje wanatakiwa wawe na vibali vya kazi na vibali vya nini vya makazi. Hii ingesaidia timu kufanya nini, kujiandaa, sababu ukiangalia vibali vyenyewe gharama kidogo. Kwa hiyo kwa timu zetu ndogo ndogo hizi ambazo ndio hivyo tena na mtu mmoja kama Ceasiaa hapo si mmoja, inakuwa changamoto kidogo.
Kwa nyinyi ni wachezaji wangapi ambao wamekosa vibali na imekuwa changamoto kwenu?
Si so far hadi saa hizi hapa wachezaji ambao bado vibali vyao hawajapata ni kama wachezaji watatu.
Asante.
Haya, asante, nashukuru.
Mlimaliza nafasi ya 4 msimu uliopita na leo mmeanza ligi kwa maana ya baada ya Ngao ya Jamii, sasa mbio za vijiti zimeanza.
Ndio. Ndio.
Wana Iringa wanawategemeeni sana, unawaahidi nini? Ulimaliza nafasi ya 4 msimu uliopita, msimu huu ahadi kwa wana Iringa?
Ya, msimu huu tutajitahidi, ambao tunajua kwamba tutakuwa tumeonyesha ubora. Kwa hiyo watu wengi sasa watakuwa wanatolea macho. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi timu yetu tuiboreshe zaidi, tumalize nafasi ile tuliyomaliza mwaka jana, au ikiwezekana tupate nafasi zaidi ya ile tuliyomaliza mwaka jana.